Tu kwenye akili yangu sasa kuna ufahamu ule ambao upo tu naturally.
Ambayo kahisi labda anakuaktia tu Aziza.
Yani ananiektia, yani kuna mazingira fulani hivi ananitengenezea. Kipindi hicho sasa ndo kile kipindi ambacho kinafikia siku za kafara. Umeona? Siku za kafara zile zinafika, ambao niliambiwa nitatoa kwanza kafara ya mnyama, alafu siku za mbeleni ndo anakuja kupatikana kafara ya nini? Ya mama. Basi ilikuwa imeshabaki miezi michache kufikia huko. Ile siku ya kafara ya mnyama nikaambiwa niende nitafute ng'ombe. Huyo ng'ombe mwenyewe atakiwa nimpeleke ufukweni, nimkate kichwa, kichwa nikidumbukize kule, ng'ombe nimtelekeze. Kumchinja ng'ombe sio kitu kidogo. Kumchinja shingo la ng'ombe ulitoe.
Kwa watu wengi.
Sio huwezi kumchinja peke yako.
Huwezi kumchinja peke yako.
Huwezi kumchinja peke yako. Na ile kafara nitakiwa niitoe mimi peke yangu. Kweli ule dada nipo naye tumeenda mpaka sehemu ya Masisini. Tumenunua ng'ombe. Usiku hatutakiwi kwenda naye nyumbani wala wapi. Yule ng'ombe atakiwa tunyooshe naye ufukweni. Kumbuka kule ufukweni kuna walinzi. Shamfahamu eh? Kuna walinzi. Maanake pale taka kuna walinzi alafu kuna wale mabichi boy. Hawalalagi, wale wanaishi baharini kama samaki. Usiku mchana wapo. Wahuni wahuni, alafu unajua kule kunafanyika mambo mengi ya ajabu baharini.
Mengi ya ajabu.
Basi tumefika mpaka pale. Mimi nipo na yule dada lakini watu hawamuoni. Tumefika pale na ile gari imemleta yule ng'ombe mpaka pale. Wamemshusha. Walivyomshusha mlinzi akasema, kwa sababu ilikuwa ni usiku kama saa 6 hivi. Mlinzi akasema sasa hivi hairuhusiwi mtu kuingia huku, muda wa kukaa huku ushafanyaje? Ushaisha. Nikamuita nikamfinya kwenye kinini? Kiganja, kanyamaza.
Utie hela ya kutosha.
Yaani ile alivyozifunua hivi mwenyewe kanyamaza, akaniambia dada, fanya jambo lako, toa nuksi zako zote. Fanya unavyofanya, unataka msaada.
Una baya.
Fanya unavyofanya, mimi nikuangalizia, haji mtu yoyote kukusumbua. Akapiga mluzi, wale vijana walikuwa kwenye ile eneo ambalo mimi nataka niende, wote wakaja. Sasa si unajua vijana wana ile sijui nini wanataka kukuona mboga chakula, kwamba we hivyo ndivyo naona wa kike nini, nipo na ng'ombe mkubwa nimemshikilia kwenye kamba. Ehe, mchumba vipi sijui nini. Ule mzee akamwambia, nikatoa hela nyingine tena nikamkunjia, nikamwambia watagawana. Wala akaniambia we sister, fanya jambo lako, usiwe hata na haraka la wasiwasi, we toa mikosi yako, kama unataka kuoga damu we jimalize tu, sisi tupo tutakuangalizia.
Yaani hiyo nguvu ya hela.
Hiyo nguvu ya hela alishindikani jambo.
Na uliwapa hela nyingi.
Hela nyingi, kwa sababu mimi nilikuwa na tabia hapa pembeni ya kwenye gari na kuwa na hela ambazo hata sijui ni shilingi ngapi.
Ila ni nyingi.
Hela zinakuwa ni nyingi.
Kwa wewe uhesabu, yani ukichukua kibunda
Si hesabu, nikitoa nimempa. Nikiziona tu zimejaa ni nyingi nyingi nampa. Kweli nikafika pale yule dada, si watu hawamuoni, namuona mimi mwenyewe. Tukafika pale kwenye tumekoneka huku kwenye manini makevu makevu, sasa inatakiwa tuingie sasa tumtolee kafara kule kwenye makevu makevu. Maji ni yanakopana yamesogea mengi. Maji yapo mengi hivyo. Upepo unavuma, afu mimi kama nilivyokuambia mimi muoga maji. Kwa hata kile kitendo cha kuingia kwenye maji nitafanyaje? Ashanifika mambo.
ni swala la zito.
Niko na panga. Maana yake ng'ombe nitakapompiga panga la kwanza ng'ombe atahangaika. Hatulii. Kila nikitafuta pa kumfungia na ile kamba hamna. Kuna yale mawe mawe. Basi nachukua kamba naiingiza huku naivutia kule, yani na nini ili yule juu chini mimi nataka nimkate kichwa. Shamfahamu.
Yaani umkate kwa kumchinja kabisa.
Yaani nimkate.
Nguvu hizo unazitoa wapi?
Ehe, umeona. Alafu ule uwezo ukamshika hivi ukianza kumkata akiumia atulii.
Lazima atulie.
Maana yake ule unampiga panga unakaa pembeni, unapiga lingine unakaa pembeni mpaka ashuke kabisa na magoti ndo mmalizie. Kwa ile kamba mimi niliingiza kule kwenye makevu, nimeisokomeza nimeisokomeza, kila akihangaika hatoki. Sasa mimi kumchinja kuku tu yenyewe nilikuwa sijawahi. Kwa hiyo nilivyompiga ile panga la kwanza anahangaika anapiga kelele. Nimepiga la pili damu zinatoka lakini hakatiki, kumbuka. Yaani sio kwamba eti panga moja ile shingo linadondoka chini na panga nilokuwa nalo limenolewa kweli, yani panga niliwaambia mimi nataka panga nili kichwa kidondoke. Lakini kumbe pia inataka nguvu. Nikahangaika na kata sasa, ikawa namkata ovyo, namkata hapa mara badala nirudie pale pale ili achinjike napiga kwingine.
Unamuumiza.
Yaani nakupo namzingua, yani aendi sawa. Lakini baadaye akawa damu zinavyozidi kutoka na nguvu inafanyaje? Inamuishia mpaka akaanguka, ndo mimi kuchukua lile pembe kukata sasa, kuchinja kuchinja kile kichwa mpaka kinatoka chote. Ushamfahamu eh?
Nikachukua kichwa kama hivyo, niliambiwa maneno ya kunenea, nikaingia kabisa kwenye maji, yale maji paka ya umu kiunoni. Nikachukua kile kichwa nikakidumbukiza, nikakitupa mbele, nikakata ile kamba pale, manake maji yanavyoendelea kuja kurudi kuja kurudi, yule pale ng'ombe atakuwa anasogea, mwisho wa siku atafanyaje? Atatokomea zake. Nikatoka pale sasa, mie tena ndo nipo kama, yani nipo kama mtu wa buchani.
Maloa damu.
Nimeelewa sasa kupana tapatapa na rusha rusha, yani nimevurugika vurugika. Basi hapa nitafanya vipi? Nikachukua ile nguo ya juu nikaiachia. Nikachukua ile nguo ya chini nikaiachia, nikabaki na nguo yangu ya ndani na blazia. Nikatoka vile vile, nipenda ule dada anacheka, ananiambia kichwa chako hakiko hata vizuri. Upo wazi kabisa. Nikapita mbele ya wale vijana vile vile, yani nipo mimi hivyo, yani swali langu silishafanikiwa. Nikaingia kwenye gari, naye yule akaingia kwenye gari. Tukafunga mlango, haya kwa heri, haya karibu tena, wewe unakuja bwana. Wewe ukiwa na mtihani wowote wewe unakuja. Sawa dada, nipe namba yako ya simu. Nikaona wataleta mazoea hawa. Nikaona namba ya simu nisiwape, nikaondoka. Muondoka, tumefika nyumbani, tumekaa na yule. Yaani yule sasa ndo kawa kama mtu naishi naye. Yaani mtu na anashinda naye sasa hivyo, lakini mchana haji. Nakaa naye usiku. Siku imefika usiku nataka tulala, akaniambia kafara yako ya kwanza imetokea. Mimi nimelala hivyo, yule mwanamke akaja akanipandia kwa juu. Na ninavyokuambia ni wa baridi kiasi kwamba kushikilia kama sekunde kadhaa, maana yake una uwezo wa kuganda. Ni wa baridi. Lakini nikashangaa usiku alivyonipandia kwa juu, ana hali ya joto kama la kawaida. Akaniambia leo nataka unione. Nikawasha taa papu nikamuona. Sasa nilivyomuona, yani ni mtu sura yake ni nzuri, ana maumbile mazuri. Yaani kila kitu chake ni kizuri, lakini mimi nikaanza kupata hisia huyu anaweza asiwe sio binadamu. Yaani huyu anaweza kawa ni kiumbe kingine kabisa, sio binadamu. Akaniambia sasa leo kwenye kila kafara yako ndio utaanza kupata masharti yako mapya. Shamfahamu eh? Akaniambia sasa wewe ukitaka kushiriki tendo lolote la kimwili utafanya na mimi. Hakuna maisha yako yote, hakuna swala kufanya mapenzi na mwanaume.
Yaani unafanya mapenzi naye huyo si ni mwanamke?
Ni mwanamke alafu ni kiumbe ambaye mimi nilishaanza kumshtukia kwamba hayuko sawa. Maisha yangu yote toka nilivyochagua pale marufuku. Fanya vyote lakini ule uume wa mwanaume usije ukaingia kwenye maumbile yangu. Ulale naye mukisi mufanyaje, lakini ule swala lisitokee. Nikanyanyuka kwenye kitanda nikamwambia una masiara. Nikamwambia kwa nini mkuniambia kule, mbona kama mambo yanazidi kuwa ni mengi?
Mabadiliko
Mambo yanazidi kuwa mabadiliko, na mnajua kabisa mimi mtoto mmoja ndo yule yule na sina mtoto mwingine, mimi nitahitaji kuwa na mtoto mwingine. Unaniambiaje kwamba swala la kukutana na mwanaume? Mimi nikanyanyuka nikamind kama namweza, yani
unafoka,
nikafoka nikamwambia no, mngeniambia mimi hiki kitu mimi sijakifanyaje? Sijaki appreciate kwamba okay, nimekuwa na hela, kuna starehe nizipate tena, zile starehe ambazo mimi na wish kuzipata tena ndo zinakatwa.
zinakatwa,
Akaniambia ndo nishakwambia. Ndo nishafanyaje?
haongei sana.
Nishakwambia. Alivyoongea vile na nilivyoongea vile hakulala ile siku, alitoweka kwenye mazingira ya kutatanisha. Mimi nikabaki na waza na waza, nataka nimpigie Aziza, Aziza atakuja kujua siri yangu, na kama kuna trust fulani hivi kwa Aziza isha drop tayari. Nikakaa na lile wazo, yani mimi najaribu, yani navuta picha, jamani, ule mchezo ulivyokuwa mtamu kweli, mimi maisha yangu yote mimi kweli. Naona sio kweli. Naona hapana, mimi nitaongea nao, mimi nitaenda kule kule. Mimi hapana.
Yaani bora urudi kule shimoni
Ehe.
kuliko kukosa huo mchezo mtamu.
Mchezo he, maudha tena napata wapi? Pombe hata sio sana, ile ndo kitu kinanifurahisha mimi, kinanikosha. Alafu tena hakipo. Basi ile siku sikulala napata stress. Alafu hapo mbele kumbuka ndo swala la mama linakuja kama miezi 6 hapo mbele, mama anatakiwa awe hayupo.
Baada ya kafara ile ya ng'ombe.
Nakumbuka kafara ya ng'ombe tu nimeambiwa mna kufanya mapenzi, hiyo kafara inakuja hapo mbele baada ya kumtoa mama naambiwa sharti lingine gani? Nawaza sina raha, maisha yangu akaanza kuingiliwa. Basi maisha yangu yalipoanza kuingiliwa, nikawa nasema vile vitu ambavyo mama alikuwa anavipenda vyote nakuwa namfanyia hapa na pale, namfanyia hiki ambacho najua mama anakipenda. Biashara zinaendelea kwenda, lakini ajali kazini kwangu haziishi. Mara huyu kapigwa shoti kazini na generator kafa. Mara yani vitu vya ajabu ajabu tu ambavyo vinatokea, lakini mtu kukaa hivi kuconcentrate kukumbuka matukio yote anakuwa hana. Mie sasa muhusika ambaye naambiwa bwana kuna tatizo hivi na hivi, nataka ipelekwe rambirambi, kampuni itwe rambirambi sehemu fulani, kuna mfanyakazi kafariki. Mimi ndo najua hivi vitu hivi ni vikolombwezo tu, vikolombwezo vya Vya kule ni kitu ambacho mimi mwenyewe nafanyaje, nakifahamu.
Yaani ni vitu vidogo vidogo.
Ni kitu ambacho mimi nakifahamu. Swala likaanza kuja kule ambako tulifungua nini? Tulifungua ofisi za kukopesha watu, zile pesa ambazo tunakopesha watu.
Pesa za riba.
Ehe, pesa za riba. Kule sasa ikawa kuna kesi za watu kujinyonga.
Watu
Watu wanaokopa, wengi wanaishia kujinyonga. Shamfahamu eh? Mtu anakuja pale, alikuwa na biashara yake kweli kubwa, inaeleweka, anachukua hela pale, siku mbili tatu biashara inaanza kuyumba, ni hata ile hela alikopa anapata kabla ya kuja kukopa hapati. Umeona? Hapati kabisa ile hela, mambo yanakuwa magumu huko, anadaiwa kila siku, anaanza kufilisiwa siku mbili tatu, mwingine anakunywa pombe zinamzidi anakufa, mwingine hivi wanajinyonga. Mimi nikaa najiuliza, lakini nilivyotuliza kichwa nikajua hawa yani mzunguko, yani yoyote ana yani huko kote ambako hii pesa inapita, hii pesa inapita na kafara. Kokote inapopita, inakopita lazima ipate kafara. Hawa wanaoniambia sijui utakuwa unatoa hivi mara moja moja, uongo. Saiko yangu yote nakozalisha kule kote ambako vitu vyatokea, hii mikafara ipo. Mambo yanakuwa sio rafiki kabisa. Mimi nikanyamaza basi hapa na pale. Hiyo siku nikapigiwa simu. Nilipopigiwa simu nikaambia mama kadondoka, presha yake imepanda sana. Nikaambia mpandisheni private nini ndege binafsi, msisubirie mpaka eti kama saa 9 ndege ndo zinakuja au saa ngapi ndo aletwe Muhimbili au hapa wapi Mloganzila. Hapana, mimi nahitaji aje sasa hivi. Saa hizo mimi natoka nyumbani kwangu naelekea kumfata nani? Kumfata mama. Umeona, airport. Nimepiga simu hospitali kwa sababu ya connection nilishakuwa nayo kubwa, kaambia mama anafanyaje? Analetwa. Kwa hiyo kweli alipofika pale na ambulance ilikuwepo, tukaongozana nini kumpeleka wapi? Muhimbili private kabisa, yani private ward zile. Very big tension care, umeona eh? Yani tension yao ya kumwangalia ni kubwa. Tukafika pale kweli bado yupo unconscious, hajaamka, hajafanya kitu chochote, yupo. Basi pale zika taarifa za awali ndo kama hivyo naambiwa alidondoka. Na swala lilikuwa vipi? Alimchukua mtoto wa jirani akawa amemfunga mgongoni. Mama apenda watoto.
Anapenda kulea.
Yaani ni wale wabibi ambao wamelea muda mrefu sasa wana hali fulani tena kutaka watoto. Kamfunga mtoto wa jirani mgongoni. Kaenda naye wapi? Dukani. Kila kitu ndani kipo, lakini mama ni ule mtu ana vitu vyake fulani hivi ambavyo anapenda yeye, mara hiki kimekaa muda hakinukii vizuri, kiungo hiki akanunue kingine cha dukani. Kajitokea na mtoto wa jirani tena, kaenda naye dukani. Kufika pale dukani sasa, dukani kuna ngazi. Umeona?